Sababu wana mapenzi na timu yao. Leo hii ukisema kwamba Simba Sports sasa wachezaji waondoke, umenielewa? Ama viongozi waondoke, bado hatutengenezi. Lazima viongozi wakae chini, wao ndio mizizi ya timu. Ili uwe timu bora, lazima uwe na wachezaji bora, lazima uwe na benchi la ufundi bora, lazima uwe na viongozi bora. Sawa sawa. Kwa hiyo tunachokihitaji sisi kama mashabiki, hatujaridhishwa na kiwango cha leo kilichoonyeshwa na timu yetu. Simba imeondoka kwenye ubora wake kabisa kabisa. Simba imeonekana kama yani leo tumecheza kama hata ligi kuu hatuchezagi hivyo. Yani hata ligi kuu hatuchezagi hivyo. Hii ni Champion League, mashindano ambayo tukiingia sisi hata kama tumetoka kufungwa, tukiingia sisi huwa tunafanya vile ambavyo tunataka kufanya kwenye mashindano ya Champion League. Lakini kiukweli kabisa Simba imepoteza mvuto wake, mashabiki wameumia, mashabiki wameumizwa na viwango vya wachezaji. Lazima tutafute leo, mpaka leo tunavyozungumza timu yetu haina kocha wa viungo mpaka leo. Umenielewa? Kwa hiyo tutafute namna huyo kocha ambaye amechukuliwa hawahi kufika. Simba inahitaji namna nyingine ya kubadilika. Tukienda hivi tutasikiana ugonjwa kila siku, kila siku tutasikiana uchawi. Lazima tukubali kubadilika, kuanzia uongozi, benchi la ufundi na wachezaji. Kama wanalipwa mishahara kuitetea nembo ya Simba, wapambane. Tunaumia sisi mashabiki. Watu wametoka mbali, wameacha shughuli zao. Leo hii tunaitwa wahujumu na nini, lakini still bado tunaendelea kuisemea Simba. Hii ni Simba yetu, na mshabiki wa ukweli na wa dhati hawezi kuiacha Simba yake. Wamekuja leo kwa uchache, lakini wameona wasiitelekeze. Kuna siku watakuja uwanjani wataona hamna mtu hapa.
Sahihi kabisa.
Hilo litakuja kama wasipobadilika. Kwa hiyo all in all, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila mtu arudi nyumbani, wachezaji watafute namna ya kuipambania Simba.
Wachawi wachezaji.
Leo wachezaji watapambana ili turudi kwenye nani yetu, lakini hakuna. Wanacheza utumbo utumbo utumbo. Yaani afadhali hata ngeacha wale walioanza tukacheza hivyo hivyo pupu pupu, mpira hata haueleweki, haueleweki upo wapi, haueleweki. Yaani mtu akichukua mpira golikipa anatenga puu, unarudi tena hivyo hivyo puu. Sasa mpira gani huo tutapigwa eh?
Kwa hiyo shida ni nini? Sio ni shida ni uongozi.
Shida timu hatuna, tukiri tu tuseme ukweli. Mashabiki wa Simba tukiri, timu hatuna. Timu hatuna.
Leo timu nzima imetufelisha.
Timu ni uongozi.
Vipi sasa? Timu ambayo Ahmed Ally jana aliposti Instagram akisema inaenda kuwafundisha watu kucheza Champions League ipo.
Timu mzima imetufelisha, hamna hata mtu wa kumwonyesha kidole.
Sikiliza nikwambie, yule yupo analipwa na
Ndio.
Hata robo
Simba, umesikia?
Ndio.
Anatetea kibarua chake, lakini huwezi ukaniambia kwamba timu mimi inaridhisha.
Ndio.
Inaridhisha kwa nini?
Alisema leo anaenda kuwafundisha watu kucheza Champions League.
Hakuna, anatetea kibarua chake.
Kwa hiyo hamjafundisha watu, hamjafundisha watu hapa kucheza Champions League.
Eh? Wewe tumecheza nini? Tumecheza nini?
Tuondolewe tu.
Atuambie sasa.
Eh? Hakuna tunachokicheza. Lazima tukiri kwamba timu hatuna. Management sijui uongozi, timu wote hatuna.
Nyinyi mmelalamika mmepata sare, wengine wamepigwa tatu.
Mimi cha kushauri.
Ndio.
Unajua na bosi wetu na bosi wetu hana maamuzi ya kuongea.
Sasa nyumbani usipocheza nyumbani shangilie sana.
Bosi wetu sisi hana maamuzi ya kuongea.
Sio kutoa sare nyumbani.
Bosi wetu sisi hana maamuzi ya kuongea. Kwa sababu wewe huwezi ukawa una focus, umeweka hela yako ili upate faida.
Anjiba.
Leo ametoa jezi. Jezi unaona zinanunulika. Eh? Jezi ziko down.
Sijamuona mtu mwenye jezi mpya hapa. Nani mwenye jezi?
Nilitegemea kwamba bosi atokee hadharani aongee kama yeye ndio bosi, lakini bosi kimya, uongozi kimya, kila siku ni ngojera ngojera. Yaani kama tunaambiwa kama amemba tarabu, Ahmed Ally anatuimbia tarabu kila siku, ila anatetea kibarua chake. Timu hatuna, hatuna.
Hamna timu.
Huyo sitaki hata kumsikia, huyo sitaki hata kumsikia.
Chama katoka kwenye timu ya taifa huko amewachovya timu ya taifa bwana.
Angetoka kwenye timu ya taifa. Mimi wachezaji ambao sasa hivi wachezaji ambao hawakucheza na mazoea, mimi hao siwataki. Yaani kuanzia wakina Chama wale wote, kama management wote wawaondoe, tuanze upya
Wote hao wote. Hamna timu.
Kabisa.
kabisa. Hatuna, hakuna, wote timu nzima waondoe.
Ikiwezekana ni kuanza kipa mpaka wa mwisho. Waje wapya.
Yaani ngoja nikwambie, wewe unakumbuka huyu nani wa Yanga tumecheza mechi ya Kigoma
Sio hawa.
Ndio.
tukashinda goli moja. Wewe unajua aliondoka kwamba kiwango kimeshuka. Eh? Aliondoka kiwango kimeshuka.
Mukoko Tonombe.
Eh, aliondoka kiwango kimeshuka.
Atuambie tumenyee shida nini?
Hakuna jinsi alivyocheza mechi kubwa kama ile, anaenda kucheza alafu ambayo haina maana.
Ndio.
Viongozi wa Yanga wamejitambua bana, wewe tunakupisha.
Ndio.
Sasa kama mchezaji kama mkubwa kama Chama wanaingia wanafanya utumbo huu.
Zama za Chama zimeisha.
Lakini huku kwenye klabu bingwa hakuna timu ndogo, matokeo yote
Ah, bana wewe uko wapi?
Simba sio kutoa sare na ovyo.
Haya, wewe unategemea tukitoka hapa tukaenda kwao tutafanya nini?
Sio kutoa sare kwa Mkapa.
Wewe unategemea tukitoka hapa tukaenda kwao tutafanya nini?
Tunafungwa mapema tu.
mnaweza hata mkashinda ugenini.
Eh?
Kwa timu gani?
Mimi Yanga jana amefungwa.
Ndio.
Mimi jana Yanga amefungwa.
Ndio.
Amefungwa kwa sababu hakuheshimu mpira, lakini alicheza mpira.
Lakini wameupiga mpira.
Sijui umenielewa? Yanga amefungwa kwa sababu hakuheshimu wale wapinzani wake, lakini alicheza mpira. Lakini sio kama sisi, bora hata tungefungwa mpira tunaocheza.
Kwanza sisi viongozi hatuna. Yaani kocha anatangazwa jana hivi.
Ushauri sasa uongozi wako nini?
Ushauri, hakuna uongozi pale, sio tupo tunaelewa jamani, kweli themanini, nashukuruni sana, hakuna uongozi.
Hamna uongozi pale, hamna viongozi. Hatuna
Wameuza hii nayo wameuza.
Lakini nyinyi mlisema Yanga ni wachawi, wamefanya uchawi, la pengine uchawi ndio labda uliwashinda mkashindwa kupata matokeo na leo.
Mjomba, sisi hatuko serious kwanza, kuanzia uongozi hadi wachezaji. Unajua watu wamesusa kuja uwanjani, sisi tumejitolea, tumekuja, basi watupe hata furaha na yani na game ijayo pia hata itakuwaje, kwa sababu sisi tumekuja uwanjani, viti havina watu. Umeona, tunawaambia wakati zinatoka thank you, kuna wachezaji walikuwa wanatakiwa wapate thank you kipindi kile.
Kama
Kuna watu wamecheza na kina Tegete, sawa. Kuna watu wamecheza na kina Ngasa, watu wako kwenye mabonanza kina Ngasa kina Tegete, wao bado wako uwanjani. Nauliza lingine, nitajie wachezaji ambao watu wamecheza nao wanacheza kwenye kikosi cha Yanga. Mpira ni kitu cha nguvu, nguvu zikiisha, na mpira kama ajira, miaka 60 unastaafu. Kuna wachezaji wetu pale anatakiwa astaafu, umeona? Yanga wenzetu tuseme ukweli, maana ukisema anakwambia wewe Yanga. Yanga wamejitahidi, wamejitahidi kwenye usajili. Miaka 4 wameteseka, lakini walikuwa wanafanya, tunaona kuna kitu wanakipambania kitakaa sawa. Sisi tunapiga kelele, lakini hakuna chochote kinachoona hata viongozi wetu. Timu sasa hivi kasusua Ahmed Ally. Ahmed Ally ndo anapita mtaani anatuomba njoni uwanjani, njoni uwanjani. Hawatokei hata viongozi wetu kwenye vyombo vya habari kuzungumza, jamani, aliyotokea 1 2 3 hivi hivi, hamna.
Pengine labda kuleta kocha mpya inaweza kuwa imetibu nani tatizo ambalo liko Simba Sports Club.
Huyu kocha kwa kikosi hichi kesho kutwa tunamfukuza tena. Kwa kikosi hichi hapa hichi tunamfukuza tena kesho kutwa.
Ah, benchi. Kocha la kafu.
Kikosi hichi shida sio kocha, shida wachezaji wa Simba wamechoka. Sasa unakuwa ni huo ni uongo. Wewe haya mwisho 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 tunataka matokeo, tunamuingiza Boko ndo atupe matokeo. Boko pale ndo mwisho tena ndo tunataka Boko akatupe matokeo. Maana ya sababu mchezaji anakaa nje, anaona mapungufu, akiona mapungufu akiingia anarekebisha. Kweli Boko akarekebisha mapungufu mle ndani.
Lakini wakati wa usajili nyinyi wenyewe mlikuwa mkisherehekea wale nyota ambao wanaletwa, mlikuwa hamsemi. Nadhani nyinyi labda mlikuwa mnalea tatizo tangia mwanzoni.
Mjomba, mpira wa Tanzania mwingi una siasa. Hasa watu wa Simba, mimi nasema tukiendelea huyu mdudu wa Babla atatuumiza mpaka tunakupaka tutashuka Babla. Babla timu Babla alikuwa kaifikisha pazuri sana. Babla alitupambania tukawa tuko hivi. Kuna viongozi wakawa maslahi yao yamekamatwa hivi, ndio anampiga zengo ya Babla. Hii timu ili twende, anatakiwa arudi Babla pale juu, tuanze kufanya usajili. Tukubali tu jamani, huu mwaka mmoja tutateseka, si ndio? Tunatengeneza kikosi, Babla akae juu, twende.
Unamwona mnyama akienda nusu finali kama alivyo malengo yenu msimu huu?
Akafanye nini nusu finali? Nusu finali mchezo nini?
Unasema
Akafanye nini nusu finali?
kwa hiyo hamwendi nusu finali hamtoi.
Labda tukatembee tu kwa timu kikosi hichi.
Robo finali
Mjomba anakwambia tunaenda kufanya nini? Si shughuli yetu ishaisha.
umemaliza.
Kwa sababu mpira ni mashabiki, si ndio? Pamoja na wachezaji na mashabiki. Sisi mashabiki tushakataa. Tushakataa mashabiki, sasa hivi tutakuwa tuji uwanjani, wabaki viongozi na wachezaji wao.
Sasa hii timu yenu, lakini mkisusia mnawasusia viongozi
Sasa mjomba, timu yetu tunalipwa nini? Hao viongozi wanalipwa, sisi tunalipwa nini? Sisi tunalipwa nini? Mimi nalipa kiingilio mwenyewe, si ndio? Haja wangu wanachama analipa mwenyewe, jezi nanunua mwenyewe. Haya, mimi nanufaika nini? Sinataka furaha. Kama furaha uipati, unafuata nini uwanjani? Si unakaa nyumbani tu.
Bana, shukrani sana.
Asante.